Idara ya usalama nchini Marekani imewasimamisha kazi wafanyakazi wake kwa kushindwa katika jaribio la mauaji la rais wa Marekani Bwana Donald Trump. Idara hiyo ya usalama ya Marekani iliwasimamisha kazi wafanyakazi sita kutokana na kushindwa kuwajibika ipasavyo katika mojawapo ya mikutano ya Donald Trump mwaka uliopita, ambapo mtu mwenye silaha alijaribu kutaka kumuua, afisa mmoja amethibitisha. Mkutano wa Butler, Pennsylvania, wakati Matthew Crooks alipomfyatulia risasi Trump na kumuua mhudhuriaji mwingine ulikuwa umeshindwa kiutendaji, kulingana na ripoti ya idara hiyo iliyotolewa siku ya Alhamisi, siku chache kabla ya kuadhimisha mwaka mmoja tangu tukio hilo kutokea. Moja ya risasi za Crooks ziligusa katika sikio la Trump ambaye kisha alikimbizwa mahala salama. Mshambuliaji huyo aliuawa kwa kupigwa risasi. Haijulikani ni lini amri ya kusimamishwa kazi kwa wafanyakazi hao ilitolewa rasmi. Wafanyakazi hao walipewa adhabu kuanzia siku 10 hadi 42 za likizo bila malipo au marupurupu, shirika limesema. Idara ya usalama inawajibika kikamilifu kwa Butler. Matt Quinn, naibu mkurugenzi wake, aliliambia shirika la habari ambalo ni mshirika wa BBC la Marekani CBS News. Quinn, ambaye aliteuliwa kushika wadhifa wake Mei mwaka huu, aliongeza kuwa alijikita zaidi katika kutatua chanzo cha tatizo, lakini shirika hilo halingetupilia mbali hali hii. Aliambia CBS News kuwa maboresho kadhaa tayari yamefanywa yakihusisha ndege zisizokuwa na rubani za kijeshi na uboreshaji wa machapisho ya amri ambazo sasa zinaweza kutumiwa na mawakala katika uwanja wowote. Utambulisho wa wafanyakazi waliosimamishwa kazi na majukumu yao siku ya shambulio haujawekwa wazi. Miongoni mwa mageuzi ambayo idara hiyo ilisema imetekeleza ni uwajibikaji, upashanaji bora wa habari na washirika wa utekelezaji wa sheria wa ndani na kuunda kitengo cha usalama wa anga ambacho kimejitolea kudumisha uwezo muhimu wa ufuatiliaji wa shirikisho hilo. Mtazamaji wa The World News, endelea kutufuatilia na nikusihi tu usisahau kulike, usisahau kucomment, kadhalika na kusubscribe channel yetu hii ili upate habari hizi kwa mapana kupitia The World News. Jina langu ni Adam Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote, endelea kutufuatilia kwa mapana zaidi kupitia The World News.